Watoto yao wamekuwa wazee, grandchildren yao wameoa, wako na fourth generation na hawana national identity card ya Kenya. Nimemwambia county commissioner hapa, hawa watafutwe, washughulikiwe, wasaidiwe ili wapate haki kama Wakenya wengine wote. Sawa namna hiyo. Kama mtu ameolewa jameni, na amekaa hapa, ako na watoto, ako na grandchildren, alafu anaambiwa wewe si Mkenya, anataka kurudi aende wapi? Yeah, alafu watoto wake wanahangaika. Hawa lazima wasaidiwe pia wapate the right documentation. Na mimi nataka kuambia county commissioner ambaye ni mama na ataelewa shida ya wamama, akae pamoja na immigration officers ambao tumewapatia amri wasaidie watu kama hawa wenye wanahitaji. Pia tutaleta hapa mobile registration ya IDs, ndio kila mmoja apewe ID na mtu asiulizwe maswali mingi. Kama mtu ni Mkenya apewe ID yake, sawa sawa. Na mjue ya kwamba na tutashirikiana na Mheshimiwa Peter tuhakikishe siku yenye tutafanya mobile registration tunaita watu, mnakuja, unakuwa registered, ID ikishapigwa chini ya siku 7 umerudishiwa ID yako, umepewa. Nataka mjue kwamba kupitia amri ya rais ID sasa ni bure, hakuna kulipa shilingi yoyote, hakuna shilingi yoyote. Kama ulipoteza ID, nasikia kuna watu ambao wanaenda kutafuta busaa na mnyweso mwingine, kufika huko hawana pesa, wanapeana ID, wanamwambia shikilia, nitakuja. Sasa mimi nataka kuambia usiende kulipa hiyo, wewe kuja uchukua ID. ID ni bure kuliko kwenda kulipa busaa. Tunapeana ID bure. Ile 1000 ilikuwa inalipwa, sasa ni bure. Na nataka kuhakikisha kwamba tuko tayari kuwa facilitate wananchi wapate IDs ndio wapate kujiregister kupiga kura katika uchaguzi ujao. Mmesikia kwamba nimesikia vijana kupitia kwa mtandao wanasema wako kadi. Hiyo ni kumaanisha kila mtu ako tayari na ako na kadi yake. Tunataka vijana wetu wakuwe na nafasi ya kupiga kura kwa mwaka ujao wakiwa wamepata kujisajili, na sisi wote tukue kwa kadi. Si namna hiyo? Kwa mambo ya kimaendeleo na pia kwa kupata usajili ya ID pamoja na ile registration ya kupiga kura kwa mwaka ujao. Pia ningependa kuwasihi watu wa hapa Taita Taveta. Tuko na shida hapa ya mihadarati, ya bangi. Ukweli ama sio kweli? Na bangi mingi inatoka wapi?